Orodha ya wasanii ambao wataperform. Ziko timu zinaandaa matamasha, zinaanza kutangaza wasanii, mashabiki wamewachoka wasanii kila siku hao hao, kauka nikuvae. Sisi tumefanya research vizuri, tunataka tulete wasanii ambao wanayanga watakao kwenda uwanja wa Uhuru wa enjoy. Kwa mfano tupo kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa sasa hivi, ya mwisho na Mamba 24 Dudu Baya. Tupo naye kwenye mazungumzo ya mwisho Mamba 24 Dudu Baya. You better watch your back. Kuna kiwango kidogo natarajia tunavutana naye. Tukifinal naye mnaweza mkamshuhudia Alhamisi hapa Mambaz ikija hapa. Mdhamini mkuu amefurahia. Utaiona Mambaz. Mambaz itakuja hapa, si hapa Mambaz ikija hapa. Mdhamini mkuu amefurahia. Utaiona Mambaz. Mambaz itakuja hapa Alhamisi, tulikubaliana nayo. Lakini pia tunataka tulete wasanii ambao ndugu zanguni waburudishe watu, yani wa rika zote. Unajua kuna kina sisi miembe migumu tena hii. Mwili haukui lakini umri umeenda. Na wasanii wangu, yani juzi ifanyika tamasha hapa la miaka 30 ya Bongo Flava. Nataka niwaambie ukweli. Tamasha lilikuwa bora kwa sababu lilikumbusha jamii kubwa entertainment ambayo tulikuwa tuna enjoy enzi hizo. Na viGen Z vidogo vidogo vyenyewe vikaona kwamba bwana, kumbe hawa watu wa millennium wameenjoy maisha. Sasa ukiangalia viingilio hivi 100,000, Gen Z kiukweli wanaweza wasiwepo. Kwa hiyo inawezekana millennium wengi wakata, tunahitaji na watu waburudishe. Yaani akija pale mtu asikie nyimbo yake ambayo zamani alikuwa anatafutwa na nini, kaingia hapa katoka hapa, na nyimbo zetu zile. Wapambe usiwakubali, unajua ile? Kipindi hicho hapo hamwezi kuchangia nyinyi waandishi bado wadogo. Unajua nyimbo hiyo? Unajua haja kusikia. Kipindi hicho kwa hiyo tumefanya analysis nzuri ya wasanii ambao kizazi hiki wataenjoy, kizazi cha nyuma kidogo wataenjoy, na hata kizazi cha kina Mzee Mpili nao wataenjoy. Kwa hiyo tumefanya analysis nzuri na tutawatangazia orodha nzuri ambayo imekuwa balance based on age na nini, kila mtu akapate burudani iliyokuwa sahihi. Nimewambia tunazungumza na Mambaz, tulikubaliana Alhamisi atakuja hapa na yeye orodha ya wasanii ambao wataperform. Ziko timu zinaandaa matamasha, zinaanza kutangaza wasanii, mashabiki wamewachoka wasanii kila siku hao hao, kauka nikuvae. Sisi tumefanya research vizuri, tunataka tulete wasanii ambao wanayanga watakao kwenda uwanja wa Uhuru wa enjoy. Kwa mfano tupo kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa sasa hivi, ya mwisho na Mamba 24 Dudu Baya. Tupo naye kwenye mazungumzo ya mwisho Mamba 24 Dudu Baya. You better watch your back. Kuna kiwango kidogo natarajia tunavutana naye. Tukifinal naye mnaweza mkamshuhudia Alhamisi hapa Mambaz ikija hapa. Mdhamini mkuu amefurahia. Utaiona Mambaz. Mambaz itakuja hapa, si hapa Mambaz ikija hapa. Mdhamini mkuu amefurahia. Utaiona Mambaz. Mambaz itakuja hapa Alhamisi, tulikubaliana nayo. Lakini pia tunataka tulete wasanii ambao ndugu zanguni waburudishe watu, yani wa rika zote. Unajua kuna kina sisi miembe migumu tena hii. Mwili haukui lakini umri umeenda. Na wasanii wangu, yani juzi ifanyika tamasha hapa la miaka 30 ya Bongo Flava. Nataka niwaambie ukweli. Tamasha lilikuwa bora kwa sababu lilikumbusha jamii kubwa entertainment ambayo tulikuwa tuna enjoy enzi hizo. Na viGen Z vidogo vidogo vyenyewe vikaona kwamba bwana, kumbe hawa watu wa millennium wameenjoy maisha. Sasa ukiangalia viingilio hivi 100,000, Gen Z kiukweli wanaweza wasiwepo. Kwa hiyo inawezekana millennium wengi wakata, tunahitaji na watu waburudishe. Yaani akija pale mtu asikie nyimbo yake ambayo zamani alikuwa anatafutwa na nini, kaingia hapa katoka hapa, na nyimbo zetu zile. Wapambe usiwakubali, unajua ile? Kipindi hicho hapo hamwezi kuchangia nyinyi waandishi bado wadogo. Unajua nyimbo hiyo? Unajua haja kusikia. Kipindi hicho kwa hiyo tumefanya analysis nzuri ya wasanii ambao kizazi hiki wataenjoy, kizazi cha nyuma kidogo wataenjoy, na hata kizazi cha kina Mzee Mpili nao wataenjoy.
Kwa hiyo tumefanya analysis nzuri na tutawatangazia orodha nzuri ambayo imekuwa balance based on age na nini, kila mtu akapate burudani iliyokuwa sahihi. Nimewambia tunazungumza na Mambas, tulikubaliana Alhamisi atakuja hapa na yeye